Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Nimekuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, Ahmed Ally, aweze kutuambia maandalizi yako vipi kuelekea mchezo huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ahmed, habari ya wewe?
Safi, habari kwako?
Niko vizuri.
Leo umevaa gauni. Leo.
Jamani, nilijua hatuwezi kuniacha salama. Vipi ukiniangalia nimependeza au?
Sana sana sana.
Kwani navaa hivi kila siku? Sawa Ahmed, tuzungumzie maandalizi, kikosi kiko vipi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji?
Maandalizi nasema alhamdulillah yamekamilika. Tumemaliza kujiandaa na tumetumia muda mwingi kujiandaa kwa ajili ya mchezo huu. Tumetumia siku 7 visiwani Zanzibar kujiandaa kwa ajili ya kuwakabili Dodoma Jiji. Tumecheza mechi 2 za kirafiki Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Hii yote ni kuashiria ishara kwamba tuko tayari na tunauhitaji mchezo huu kuvuna alama 3. Kwa hiyo niseme tu kwa upande wetu kama Simba Sports, maandalizi yote yamekamilika. Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu yao ya timu ya taifa wamesharejea. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama amesharejea, Henock Inonga Baka kutoka DR Congo amerejea, na wanyama hatari kutoka timu ya taifa Tanzania Aish Manula, Muzamiru Yasin, Habib Haji Kiombo naye pia wanao pia wamesharejea. Kwa hiyo kikosi kiko timamu kweli kweli, na tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Dodoma Jiji. Niseme tu kwamba maandalizi ambayo tumeyafanya ni ishara ya kwamba Dodoma kesho ana kazi kubwa, ana balaa zito linakwenda kumtokea. Tunamwonea huruma.
Mchezo Ahmed unautazama vipi? Tukiangalia Dodoma Jiji, mchezo wao mwisho walicheza na Geita Gold wameweza kushinda. Lakini pia kwenu nyinyi hamjapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa hivi, hata kwenye mechi za kirafiki pia mmefanya vizuri tena kwa idadi kubwa ya magoli. Unautazamaje huu mchezo?
Ya huu mchezo sisi Simba tunautazama kwa jicho la tofauti sana, kwa jicho la mwewe. Kwanza tukiwatazama Dodoma Jiji tumewafanyia evaluation, tumeona ni timu ngumu sana kucheza nao nyakati hizi kwa sababu Dodoma Jiji hawajaanza ligi vizuri. Mechi yao ya kwanza walifungwa, ya pili wakafungwa, ya tatu wakapata sare, ya nne wakashinda. Kitaalam hii timu unaiona ina progress kwenda juu. Unajua kuna ile kushuka chini na kuna kwenda juu. Dodoma Jiji anapiga hatua kwenda juu, na ndio maana matokeo yake yamekuwa yakianzia chini kupanda kupanda juu. Sasa anakutana Dodoma Jiji na Simba Sports Club wakati ambao Dodoma Jiji yupo kwenye climax, yupo kwenye hatua za ubora kuelekea juu. Na ndio maana nasema ni mchezo mgumu sana kucheza nao, kucheza na watu ambao wameshapata ile winning mentality. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini yote kwa yote Simba Sports hatuwezi kuingia kucheza na Dodoma Jiji tukiwa na wasiwasi wa nafsi. Lazima tukaoneshe kwamba we are Simba Sports Club.
Kwa wachezaji ambao wengine walikuwa timu ya taifa huko, lakini kwa hao ambao mlisafiri nao kwenda kucheza michezo ya kirafiki, mpaka sasa hivi mkiangalia utayari wao ukoje kuelekea huo mchezo?
Utayari wao uko tayari sana, na utayari wao unategemea na uwepo wa Mwalimu Juma Mgunda. Juma Mgunda ni mlezi, Juma Mgunda ni kocha, Juma Mgunda ni psychologist. Juma Mgunda ni mlezi kwa maana ya kwamba anawalea wachezaji wetu kama watoto wake. Kwa hiyo ukilelewa kama mtoto kuna ile mentality unaipata kwamba sitakiwi kumwangusha baba. Lakini vile vile ni kocha, ni mwalimu mwenye mafundi mengi ya kimpira wa miguu. Lakini vile ni psychologist. Kuna wachezaji ambao saikolojia zao ziko very down. Kuna wachezaji ambao wakati ligi inaanza walikuwa wanajiona kama hawana nafasi ya kuitumikia Simba. Kuna wengine ule ugeni unawafanya wanakuwa doro doro. Sasa kutokana na ukomavu wa saikolojia ya Mwalimu Juma Mgunda ameweza kuwaamsha wote hawa. Kwa sasa hivi ukitazama Simba, wachezaji wote wako at par, wote wako level moja. Na ndio maana uliona mechi za kirafiki zile visiwani Zanzibar aliwapa nafasi wale ambao hawapati nafasi, na baada pale akawa anamwambia mchezaji mmoja mmoja, wewe unaweza, ongeza juhudi uende ukaipambanie Simba Sports Club. Kwa hiyo utayari wa wachezaji wa Simba kuelekea mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji uko kwa 100%.
Na morali iko juu kabisa.
Ni kazi ya Mwalimu Juma Mgunda kuipandisha morali. Najua Mwalimu Mgunda ni Mswahili. Mswahili kwa maana ni mtu ambaye anaweza kuishi na watu. Kwa hiyo ule uswahili wake unamfanya aweze kuishi na wachezaji wa kaliba tofauti tofauti ili waweze kutimiza malengo yake. Kwa hiyo kuna maneno anawaambia wachezaji, wachezaji wana bwana, we have to fight. Kwa hiyo utiari ni mkubwa sana. Morali ya wachezaji wa Simba ni kubwa mno kwa sababu Mwalimu Juma Mgunda anakaa na mchezaji mmoja mmoja na kuzungumza naye. Tazama mchezaji akiwa anafanyiwa mabadiliko, namna mwalimu anavyokuja kumpokea, unaweza ukaona ni kwa namna gani kuna bondi nzuri kati ya mwalimu na wachezaji. Mwalimu Juma Mgunda ni complete coach wa kisasa.
Mara kadhaa Ahmed, tulikuwa tunaambatana na wewe ulipokuwa unakwenda kwenye matawi kuzungumza na wana Simba kuendelea kuhusiana na maendeleo ya klabu na mambo kadha kadha ya Simba Sports Club. Na ulikuwa ukizungumza nao unawaambia kwa msimu huu Simba mnataka kutetea mataji yote ambayo mliyapoteza kwa msimu uliopita. Mpaka sasa hamjapoteza mchezo hata mmoja. Huu utakuwa ni mchezo wenu wa 5 sasa katika ligi. Nini kikubwa viongozi mnakaa mnazungumza na wachezaji, hata ile benchi la ufundi, kuhakikisha mnaendelea kufanya vizuri, basi hata ile adhima yenu inakwenda kutimia ya kutetea mataji ambayo mliyapoteza kwa msimu uliopita?
Ya, kikubwa tunachowaambia wachezaji ni kwamba wao wachezaji 30 wameshikilia roho za Watanzania wasiopungua milioni 20. Wao ndio wenye uwezo wa kufanya aidha kuwafurahisha au milioni 20 ama kuwahuzunisha au milioni 20. Na kwenye huzuni ya watu milioni 20 kuna wengine wanakufa kabisa. Ni jukumu lao wachezaji kuhakikisha kwamba wana maintain furaha za hawa watu, lakini hatuwezi kuwagarantia kwamba tutawafurahisha kila siku, na timu ya hivyo haipo duniani. Kuna siku moja ya uchungu lazima iwepo. Yani unapochagua kushangilia mpira wa miguu, kuna kasiku kamoja ka uchungu lazima ukaweke kwamba kuna siku moja timu yangu itaniumiza. Kwa hiyo wachezaji tunazungumza nao sana, tunafanya nao vikao vingi kweli kweli, tunazungumza nao kuwakumbusha majukumu yao, tunazungumza nao kuwakumbusha umuhimu wa wao kuipigania Simba Sports Club. Mtaniua kwa mahojiano.
Pole.
Asante, tuendelee.
Tukiangalia timu mwenendo tunaona uko vizuri, lakini pia hata kwa wachezaji mmoja mmoja wa Simba Sports Club tunaona wanajituma kwelikweli. Huu moyo wa mapambano unatokana na nini hasa?
Moyo wa mapambano unatokana na ugumu wa ligi. Yaani kwa ligi ilivyo hivi sasa, ukipoteza step kidogo utambulia manyoya. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu ya kwamba tunapaswa kuongeza nguvu kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo hatuhitaji kupoteza mchezo msimu huu, hatuhitaji kupata masare sare mengi msimu huu. Kwa hiyo wachezaji wanatambua ya kwamba ili tuweze kutimiza malengo ya taasisi ni lazima sisi tupambane, na ndio maana unaona wao kwa wao wanakuwa wanahimizana namna kuipigania Simba.
Coach Selemani Matola amezungumza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji ni pamoja na Shomari Kapombe, lakini pia Peter Banda ambaye tuliona aliumia kule mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi Sports Club. Hatuna taarifa za Pape Ousmane Sakho zikoje?
Ya, tunamkosa beki mbili bora kuwahi kutokea Tanzania, Shomari Salum Kapombe ambaye yeye aliumia nyama za paja mazoezini nyumbani kwetu pale Mo Arena. Lakini vile vile tunamkosa Dr. Peter Banda ambaye alipata majeraha kule visiwani Zanzibar kwenye mchezo dhidi ya Malindi, na tunamkosa vile vile mfungaji wa goli bora la mwaka Pape Ousmane Sakho. Kuna watu wamesahau najua kama Pape amefunga goli bora la msimu, kwa ni muhimu tukawa tunakumbushana. Binadamu tumeumbwa kusahau. Kwa hiyo tunamkosa la CAF, goli bora la mwaka la Afrika na mwaka huu tena
Hujaongezea kafu kutoka kwa Sakho wewe au?
yoyote, lakini Simba Sports Club lazima itoe kitu kwenye tuzo za CAF msimu huu. Sisi ndio Simba Sports Club. Malengo yetu yako huko, malengo yetu yako huko, na sio kufungana fungana tu humu ndani alafu mkakenua mkaona mmemaliza. No, malengo yetu yapo huko. Kwa hiyo bana, tukirudi kwenye swala la msingi lilikuwa nini? Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho hanakosekana kwenye mchezo wa kesho Kwa sababu alipata dharura, alipata msiba wa kaka yake ambaye ndio mlezi wake. Kwa hiyo amekwenda kuzika na insha Allah kesho atarejea, lakini hatakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho kwa sababu hajapata muda wa kutrain na wenzie. Kwa sisi kama Simba tunampa pole kwenye nyakati hizi ngumu. Unapoondokewa na mlezi wako linakuwa ni pigo kubwa kwake, lakini yote kwa yote nasema Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo shani yake.
Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bond. Naendelea kuzungumza na meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club, Ahmed Ally, tuweze kujua mambo kadha kadha kwenye Simba Sports Club. Ahmed, tuje tuzungumzie sasa kitu ambacho unatamani kukiona katika mchezo wa kesho cha tofauti.
Cha tofauti kikubwa nachotamani kukiona, kwanza mashabiki wa wengi uwanjani. Ndio kitu natamani sana, natamani kweli kweli. Najua bado tunaendelea kutafuta sababu za kuwajaza watu uwanjani. Na nimefungua mjadala, watu waniambie ama watu watuambie kwa nini hawaji uwanjani. Of course nimepata maoni mengi, lakini kila nikipima naona sio sababu za msingi za kumfanya mtu mwenye Simba yake ashindwe kuja uwanjani. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhimizana, tunaendelea kuhamasishana, tunahitaji kutengeneza. Unajua kamtindo kanataka kuzoeleka haka kwamba mechi za Dar es Salaam hazina mashabiki wengi. Tukiacha hiyo hali itakuja kuwa mbaya zaidi siku zinazokuja. Kwa lazima tupambane, tuhamasishane. Na shabiki mwingine yuko tayari kwenda uwanjani lakini anasubiri kuhamasishwa tu. Kwa hiyo lazima tuhamasishane, tuzungumze nao mashabiki wetu, tuambie waje uwanjani. Mimi hoja ya kusema kwamba timu haifanyi vizuri pia vile vile sio hoja. Kuna timu inakwenda kucheza mchezo wa kushuka daraja na bado watu wanajaa uwanjani, watu wanaifuata timu yao. Kwa hiyo tujiwekee huo utaratibu wa mtu kuifuata timu yako. Yaani unapata nini, haupati nini, lakini unaifuata timu yako. Ndio kitu cha msingi kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Simba, kati ya kitu na kitamani kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ni mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba, chonde chonde tukutane Benjamin Mkapa. Kingine ninachokitamani katika mchezo wa kesho ni mpira mkubwa na magoli mengi. Tunataka kumfunga Dodoma Jiji mabao mengi ya kutosha, kuanzia mawili kwenda mbele, na mpira mkubwa, maspidi, Okra amekimbia, Oko amekimbia, Chama kapiga chenga, yani mavitu ya hatari, yani kesho nataka kuyaona uwanjani.
Umezungumzia pia kuhusiana na uhamasishaji. Kuna mtu anatamani kuja uwanjani, lakini kwa sababu Ahmed hajanihamasisha mimi kwenda uwanjani, basi acha nikae niangalie kwenye television. Kikubwa zaidi Ahmed, ambacho ulikiona ukauleta ule mjadala kwenye mitandao ya kijamii ni nini? Kwa sababu pia niliona uliweka pale mapato ambayo yalipatikana kwenye mechi dhidi ya Geita Gold, kama sikosei uliandika kwamba ni milioni 14.
Ya, kikubwa kilicho ni shawishi kuleta huo mjadala ni kwa sababu mahudhurio ni madogo mno, na lazima tuelezane ukweli. Mimi sio yule mtu wa kusifia kisichokuwepo. Kitu kama hakipo ni lazima tuelezane ukweli ili watu waamke. Mahudhurio ni madogo mno, na hii ni kwa mechi zote za Dar es Salaam. Sema wengine wameamua kuridhika, lakini mimi ama sisi Simba haturidhiki. Dar es Salaam ndio mkoa wenye watu wengi zaidi kuliko mikoa yote Tanzania, na ndio mkoa ambao tunaashumu kuwa na mashabiki wengi kuliko mikoa yote Tanzania. Kwa nini Simba ikajaze Mbeya na sio Dar es Salaam kwenye mashabiki wengi? Kwa hiyo tumeanzisha hii kampeni ya kufanya na Dar es Salaam viwanja viwe rafiki kwa watu, mashabiki waje wengi uwanjani. Mechi dhidi ya Geita Gold tuliingiza shilingi milioni 14. Ni pesa ndogo ambazo hazikidhi hata maandalizi ya mechi ya mchezo mmoja. Tafsiri yake ni kwamba tunaingia hasara kwenye kila mchezo. Nani wa kutuokoa kwenye hii hasara? Ni mashabiki. Mashabiki wakiingia uwanjani tunapata gate collection, klabu inakwenda kujiendesha. Kwa hiyo mahudhurio yetu hasa msimu huu ni madogo mno, hayaridhishi. Wapo watu wanaosema ni kwa sababu timu haifanyi vizuri.
Yes, unakubaliana na hiyo hoja lakini vile vile inakuwa haina nguvu kwa 100%. Msimu wa mwaka juzi ambapo Simba tulikuwa tuna timu nzuri, Simba inashinda kila mechi, Simba inapiga mpira mkubwa, Simba ya Kagere, Simba ya Boko, Simba ya Chama, Simba ya Miquissone, Simba ya moto kweli kweli, Mkude ana balaa huku nyuma, yani kuna hatari, yani Simba ya hatari hiyo, yani Simba kila anaingia anakufa za kutosha. Lakini bado kwa mujibu wa takwimu za Bodi ya Ligi Tanzania, Simba tulizidiwa idadi ya mapato na mashabiki wa Yanga. Tafsiri yake ni kwamba Yanga wakiwa na timu mbovu, timu ya kuungaunga, timu haijulikani kesho watafanya nini, timu ya hovyo, lakini bado walikuwa na mashabiki wengi uwanjani kuliko Simba iliyokuwa imara. Kwa hiyo leo shabiki wa Simba akisema ya kwamba timu mbovu ndo maana siji uwanjani, na muona ni muongo, kwa sababu wakati timu ikiwa nzuri vile vile hakuja uwanjani. Kwa hiyo safari hiyo wameamua kutafuta kichaka. Sasa mimi niwaambie tu ya kwamba haina afya. Afya ni shabiki kuja uwanjani. Wapo wanaosema hatuweki nguvu nyingi kwenye mechi za ligi. Kwa nini za kimataifa tunaweka nguvu na watu wanakuja kwa wengi uwanjani? Sasa haiwezekani ikawa kila mechi unapita mtaani kuhamasisha. Ile ya kimataifa tunafanya kwa sababu kwanza mechi ni chache, alafu inakuwa kama ni special, yani inakuwa ni special things. Sasa haiwezekani leo juma ngapi? Jumamosi unapita mtaani unahamasisha dhidi ya Dodoma Jiji, baada ya siku tatu una mechi nyingine ya ligi tena upite mtaani haiwezekani, haiwezekani. Of course nina uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu bado nina hiyo energy, lakini haiwezekani ikawa kila siku kila siku ni hivyo. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba tuachane na hizo sababu, tuachane na hizo sababu. Twende uwanjani tukaishangilie timu yetu, tutengeneze mazingira tofauti baina ya timu ya Simba na timu nyingine, tuwe mashabiki wa mfano. Sasa hivi tumewekeza sana kwenye makelele, kwenye mitandao. Mtu anasubiri mechi ishi aanze kutukana kwenye mitandao, kulaumu, kufanyaje kufanyaje, haina afya. Tukutane pale uwanjani. Ukisema kwa sababu tumefungwa na mtani ndio maana hatuji uwanjani, vile vile inakuwa sio hoja ya msingi. Kufungwa kwenye football kupo. Sisi tuliwafunga bao 5 wale, ingekuwa wanakata tamaa timu ingekuwa imesha kufa hivi sasa, hakuna shabiki hata mmoja. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa, mashabiki wa Simba, na tuanze mfano kesho Jumapili.
Hapo kwenye kwenda uwanjani kuhamasisha, umemsikia afisa habari mpya wa Yanga Ally Kamwe amesema kwamba yeye anaheshimu sana kile kispika chako kile, na natamani kwenye mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal, ikiwezekana akupe kama mafuso hata matatu hivi na kispika upite umsaidie kutangaza ili wana Yanga wajae uwanjani. Uko tayari kwenye hilo?
Sijui tanijibu nini.
Si unamsaidia, uko tayari? Sasa mpya ndo kaingia sasa hapo. Na akasema anaheshimu kile kispika chako.
Kwa mimi nikamsaidia kumwitia mashabiki.
Wana Yanga wajae uwanjani kwa sababu wewe una uzoefu.
Si wako wengi wale, ndio timu yenye maafisa habari wengi kuliko timu yoyote ile. Sasa wajikusanye tu wakaite mashabiki.
Kwa upande wako
Wamerundikwa.
Kwa kiufupi huwezi kumsaidia. Au unaweza ukamwazima kile kispika na wale wapiga ngoma kina Faida na kile kigoma. Ukamwazima.
Hapana. Wale si wako wengi. Wamerundikwa pale. Wa, afisa habari sijui nini, afisa habari sijui nini. Wafanye tu, washauriane, watapata mbinu ya kufanya.
Lakini imani yako na Ally Kamwe ikoje? Sababu ni mtu wako wa karibu, mnazungumza mengi sana.
Ni mshikaji wangu na itabaki kuwa hivyo, japo maisha hayatofanana tena kwa sababu tupo kwenye rivals party, tupo kwenye pande kinzani, kwenye pande za upinzani. Maisha hayatofanana, hayatokuwa kama mwanzo. Wazungu wanasema things will never be the same again. Kwa hiyo sasa hivi anapigania timu yake na mimi napigania timu yangu, na ninapokuwa kwenye maslahi ya timu yangu na kwa sina urafiki na mtu, na kwa sina urafiki na mtu, na kitanguliza mbele kwanza maslahi ya timu yangu, alafu watu wengine baadaye. Kwa hiyo tupo kwenye mapambano, japo urafiki wetu, uswahiba wetu unaendelea kuwa kama kawaida, lakini kwa sasa lazima tukubali ya kwamba Tuko vitani na kila mmoja anaitanguliza maslahi ya timu yake mbele.
Na baada ya hapa mtakuwa mna mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto, ndivyo?
Ya kwanza tuna kitu kimoja, tumeingia Oktoba. Tumeingia Oktoba mwezi wa 10, na ndani ya huu mwezi wa 10 tuna mission mbili ambazo zinapaswa kukamilika, ama tuna mipango miwili, ama tuna operations mbili ambazo zinapaswa kufanyika kwa ukamilifu na kukamilika. Mission group stage. Hii ni kuhakikisha kwamba tunafuzu kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunafuzu kwa kumuondosha Primeiro de Agosto ya Angola insha Allah. Hiyo ni mission ya kwanza. Lakini mission ya pili inaitwa Mission in 12 Dar es Salaam. Mission hii ya pili ni mission ambayo inahakikisha tunakusanya alama 12 katika mechi zetu 4 ambazo tunakwenda kucheza hapa Dar es Salaam. Inaitwa Mission 12. Yaani inaitwa 12 in Dar es Salaam, ndio jina lake madhubuti. 12, rudia kidogo, 12
In Dar es Salaam.
12 in Dar es Salaam ni mission ambayo tunakwenda kukusanya alama 12 katika mechi 4 za Dar es Salaam. Tunaanza na Dodoma Jiji, tunamnyoa kesho Jumapili. Baada hapo inakuja mechi ya pili tarehe 23 dhidi ya Yanga, Benjamin Mkapa,
Namnyoa na yeye.
nampitishia wembe. Mechi inayofuata ni Azam FC, tunakwenda kupiga pale alikopiga Tanzania Prison, na mechi ya 4 ni dhidi ya Mtibwa Sugar, naye tunampitishia wembe, tunachukua alama 12 za Dar es Salaam. Kwa ufupi, mwezi huu Oktoba ni mwezi ambao unakwenda kuonesha taswira wapi Simba tulipo. Kwanza, taswira ya kwanza ni kuingia group stage insha Allah, na taswira ya pili ni kuchukua alama 12 katika mechi ngumu 4, na baada hapo basi tutaanza kusherehekea. Na faida moja tu ni kwamba mwezi wa 10 ni mwezi ambao nimezaliwa, Oktoba yangu hii, tarehe 11 hapo, lakini sitofanya shughuli yoyote Oktoba hii mpaka mission hizi mbili zikamilike.
Ahmed, wakati mmekwenda Malawi kucheza na Nyasa Big Bullets, bwana, kuna klipu yako ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ulikuwa unateleza kwenye ile bomba mwenyewe na ulikuwa uliandikaje pale? Unakumbuka ulichokiandika? Yaani kama umefurahi fulani hivi.
Tumefurahi. Mimi kila kitu ninachokifanya lazima kitrend kwa sababu napendwa na Watanzania wote. Na naweza mimi hata wapinzani wangu wananipenda vile vile. Yes.
Kumbe
Yeah, wanaenjoy. Na ndio maana unaona hawa kwanza hawaachi kuniongelea, lakini vile vile hawaachi kuniposti. Wananipenda. Ndio maana jambo langu linakwenda, Mwenyezi Mungu ananifungulia. Lakini pale nilikuwa na enjoy. Unajua bana, mimi mtakufurahi, mimi mtakuenjoy kwa miaka zangu pale naseleleka.
kwa unateleza.
Kwa raha zangu nashukuru, nimefurahi.
Uliona walivyokuwa na posti watu?
Nimeona wapo waliofurahia, wapo waliokejeli, lakini shauri zao, mimi nimeenjoy.
Yote kwa yote unamalizaje?
Yote kwa yote niwaambie wana Simba ya kwamba tumeingia mwezi mgumu, mwezi mzito, mwezi wa balaa, mwezi Oktoba, mwezi ambao tunahitaji kukamilisha mipango yetu ambayo tayari nimeshaieleza hapo awali. Lakini kwa dhati kabisa ni kwamba hatuwezi kufanikisha viongozi peke yetu na wachezaji peke yao. Ni lazima wanasimba wote tuungane, tuunganishe nguvu, ndio jambo letu linaweza kukamilika. Niwaalike kwenye mchezo wetu wa Jumapili na michezo mingine yote ambayo imesalia ndani ya mwezi huu wa 10 kwenye kukamilisha mipango yetu. 12 in Dar es Salaam.
Kila la heri.
Asante.
Ni meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club, Ahmed Ally. Tulikuwa tumezungumza naye vitu vingi sana kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kabisa. Kama unatafuta manukato na hujui ni wapi ambapo unaweza kupata, basi waone Fabulous Perfume. Wanapatikana Sinza madukani na ni manukato kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume. Bila kusahau Merere Sportswear, Wauzaji wa vifaa vya michezo. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow!